Mimi nachomkumbusha, niliishi na marehemu babake, hakuwahi kuona fujo yoyote nyumbani mpaka babake anaondoka. Sikuwahi kukalishwa upande wa baba wala upande wa kikeni. Na ule ukweli, upendo nilioishi na baba yao Mariamu anaujua. Naomba afate nyayo zangu, ataishi kwa amani na upendo. Pia pale anapoona pana ugumu, ananijua, hata iwe usiku mkubwa, ainuke apige magoti, Mungu anajibu kwa wakati. Mariam alipendwa sana na babake, na yeye alimpenda sana babake mpaka ilileta mtafaruku kwenye familia. Kwa nini iwe Mariamu? Mariamu, babako ameondoka, Mungu amekuletea baba mwingine. Naomba kampende sawa sawa na baba yako. Sasa huyo ndo babako utakayeishi naye. Na pia Mariamu ananipenda sana, niko kama ni mdogo wangu, ananipenda. Na leo Mariamu, lile pendo lako kwangu umempata mama. Naomba kampende kama unavyonipenda mimi. Chochote unachokipata, nasema kutoka ndani ya moyo wangu, naomba gawa nusu kwa nusu. Hakikisha mama Maria amepata na mzee Maria, halafu ndo uje kwangu pia na mimi unipatie. Mimi niseme, mimi na mume wangu tulipata kibali cha kutunza na kupokea wenye uhitaji. Mimi na mume wangu tulilea watoto wengi sana. Sikuchagua dini, kabila wala umbo. Mariamu, unapokwenda kuanza maisha yako na Josefu, usije ukasubutu kuona kwamba huyu hafai, huyu hastahili. Toa hata kile kidogo, Mungu atakirudisha mara mbili yake. Ndio maisha yangu naishi mimi. Na ukweli wanasema Waswahili, wema huwa hauozi. Na mpaka sasa hivi najivunia wema wangu niliotenda, ndio umerudi siku ya leo. Nasema Mungu hawabariki sana kaka Paul, ndugu zangu wote, wanangu mmepigana.